Yes, of course, huenda umekutana na ngoma kadhaa ambazo zimehusisha marapa wawili. Hapa namzungumzia mtu mzima Dizasta Vina na mtu mzima Rapcha kutokea BMG. Nazungumzia Bongo Records bana, au sio? Rapcha na Dizasta Vina wameingia kwenye mgogoro mkubwa sana ambapo imeonekana kuteka hisia za washabiki wengi, yani huko mjini Instagram, tukienda Twitter huko watu ukinzani umekuwa ni mkubwa sana na watu kuweza kulinganisha, yo, huyu ni mkali, huyu sio mkali, nani mkali, nani sio mkali kati ya Dizasta Vina na mtu mzima Rapcha. Sasa mimi nataka nikuanzishe chini kabisa kwenye chimbuko la ugomvi wao ulianzia wapi? Mwaka jana Desemba 28 mwaka 2022, Babu Tale huyu kutokea Wasafi na ni mbunge wa Morogoro alitoa listi ya wasanii bora wa hip hop 2022. Kwenye listi hiyo hakukuwa na Rapcha wala Dizasta Vina. Listi yenyewe ilikuwa na wasanii kama Fid Q, Mwana FA, Young Lunya akiwa nafasi ya tatu, Neo Mitego, Con Boy, nafasi ya tano Kana Bino, wakati nafasi ya sita ikishikwa na Stamina, nafasi ya saba Rosalie, nafasi ya nane Maarifa The Big Thinker, nafasi ya tisa Dogo Janja, alafu nafasi ya 10 alimuweka Mari Mnashi bana, Nashi MC. Ilipofika tarehe 29 Desemba 2022, Babu Tale tena akatoa list ya wasanii ambao yeye aliwaita kama promising artist. Kwenye caption yake alisema kwamba hawa ndio wasanii waliochipukia na kutamba mwaka 2022. Huenda neno promising halikutumika vizuri by the way, na huenda watu wengi walikuwa hawawazi, lakini yeye alimaanisha kwamba ni wasanii ambao watafanya vizuri. Sasa humu ndani Babu Tale alitoa top 10 yake. Namba 1 alimweka mtu mzima Mavokali, alimweka Sarafina namba 2, Platform namba 3, Dayo namba 4, wakati namba 5 alishika Kontawa, 6 aliingia mtu mzima Rapcha, namba 7 D Voice, namba 8 Ab Chams, namba 9 alikuwepo mtu mzima BY, lakini namba 10 alikuwa Lukamba bana, au sio? Hiyo yote aliandika mtu mzima Babu Tale, lakini hayo yote yalifuatiwa na caption yake ambayo baadhi ya wasanii walienda kucomment. Mtu kama Wakazi alienda kucomment na kumshangaa Babu Tale kumtaja Sarafina kama upcoming wakati alishapata hadi tuzo. Wengine walikuja wakaweza kushutumu na kusema yo bane, huenda huyu mtu Babu Tale atakuwa amekosea sana. Baada ya kutajwa kama promising artist Shy Town Boy, mtu mzima Rapcha, the last king of 90s baby, au sio? Yeye huyu mzee akaona huyu Babu Tale design kama ananienjoy, akazama studio na kutoa ngoma itwayo Story Nyingine freestyle ambayo ndani alimdisi mtu mzima Babu Tale na kumwambia kwamba wakati Babu Tale yuko Insta anani disrespect street, kuna wana wananisikiliza kama president. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya baadhi ambazo zinapatikana humu ndani. Rapcha alichukua kitendo cha Babu Tale kumjumuisha na wasanii wanaochipukia na kumuita list ya Babu Tale ni wasanii, ni list ya watu wapiga picha kama akina Lukamba bana, usio. Baada ya kumalizana na Tale akahamia kwa mchizi wetu mzee wa Oh My Kapo Tojo Sheshe Petty Man Rasta. Hapa namzungumzia mtu mzima Young Lunya bana, usio mzee wa 77 dash, na kuweza kumwambia kwamba yo mzee design kama unazingua. Alimwambia line fulani ambayo ilikuwa inasema back to Young Lunya or whatever Chid called you. Chid aliweza kumuitaga Young Lunya kama Young Kunya bana, kama unakumbuka kwenye interview moja ambayo Chidi aliulizwa kwamba yo bane, unamzungumziaje Young Lunya bana, akamuita Young Kunya, au sio? Anamwambia Rapcha aliendelea kusema kwamba best rap song 2021, you know the truth, au sio? Kama kuna rap ungekaa kimya pite tu, niliona real face on your stupid interview bana. Rapcha aliona kwamba yeye ndo alistahili kushinda tuzo ya Risa kama nyimbo bora hip hop ambayo alichukua mtu mzima Young Lunya na ngoma yake inafahamika kwa jina la Fimbo bana, usio? So alimind baada ya kumuona mbuzi anajipatagi kwenye interview na kusema kwamba yeye ndo mtu fulani ambaye alistahili kukimbiza kinoma noma, usio? Lakini Rapcha akaona isipite. Baada ya hapo akahamia kwa The Black Maradona Dizasta Vina, au sio? Ambaye anajiitaga future yako bana. Rapcha yeye hapa ndipo ugomvi na Dizasta Vina ulianzia, au sio? Anasema kwamba kama kuna ravu huwezi tia like inayoni diss Rasta, nilizani tuko peace.
Mpaka siku kwenye tweet inaonidisi nikakuta like ya Dizasta. Rapcha analalamika kwamba Dizasta sio mwana ni snitch. Weja na like tweet ambayo yeye alikuwa na kaangwa, alikuwa ananongwa kinoma noma. Rapcha aliendelea mbali zaidi na kuwadisi watu ambao wamembrace list ya Babu Tale, yani washikaji ambao waliorodheshwa kama wasanii fulani hivi chipukizi. Aliendelea kwa kusema mtashikwa vichwa mpaka akili ikae kwenye kichwa, kujikomentisha asante bosi, umeinamisha kichwa, kisa amekuweka kwenye listi ya wapiga picha, hawatakuheshimu mpaka usipojiheshimisha. Cheki bichwa bana, usio. Rapcha aliwadisi washikaji na kuona kama wako kwenye listi ya Lukamba. Ikumbuke kwamba Lukamba alikuwa ni mpiga picha wa Wasafi, lakini alichange na kuingia kwenye masuala mazima ya music bana. Baada ya kuingia humo ndani, so Babu Tale akampa tag na kusema kwamba yo bana, huenda Lukamba akaja kuwa msanii mkubwa sana. Sasa ndipo Black Maradona Dizasta Vina akaona mbona kama huyo mtoto nanizoea, akaja na best friend ambayo ni chuma alikifanya kama qualification tu kwa mtu mzima na Rapcha Madakos bana, usio. Aliweza kumwambia kwamba sihusiki na ugomvi wako, lifestyle au kopi zako, gossip za matozi wenzako, nishaumizwa na hii industry, machozi yapo bana, usio. Ngoma hii aliitoa inaitwa Best Friend, ilikuwa na dakika 8. Mimi nitakuja kuichambua tena, lakini kwa leo tuishie hapa. Nikirudi next time tutarudi kuanzia Black Maradona alipoanzia hapo kwenye Best Friend mpaka leo hii ambapo ameachia ngoma nyingine ambayo imeenda moja kwa moja kwa mtu mzima Rapcha Madakos, moja kati ya diss track ambayo imefanya poa sana, inaitwa Tribution bana, usio. So mimi nitarudi tena kuweza kuchambua ngoma Nuclear aliyoifanya Rapcha, alafu nitakuchambulia na Tribution ambayo ameifanya mtu mzima Dizasta Vina. So bonyeza alama subscribe, utakometisha kinoma noma. Mimi naitwa ROBBY, the PV Public Voice, that is my name. Ciao sana, next time, bye bye. Bonyeza alama subscribe, tutarudi soon. Bye.